Kwa kufuatana na swali ya kuniuliza kwamba Sabato ni nini, imetoka wapi, nimekwenda wapi, jibu ni kusema kwamba Sabato chanzo chake ni Mungu alipomwagiza Musa pale kwenye mlima wa Sinai.
Amri 10, ipi wana wa Israeli waliitimiza na ipi waliivunja?
Zote walivunja.
Sasa turuke moja kwa moja, baada ya kuvunja amri zote kilitokea nini? Mungu alizitoa sasa hizo amri zisiwepo au aliwasaidia wazishike sasa waweze kuzishika?
Kabla.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Dr. Bill Magambo kwa ajili ya kujadili vipindi vya dini, hasa kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na leo tutakuwa tunaiongelea Sabato, ambayo kuna Wakristo ambao wanasema Sabato inatakiwa iendelee kwa sababu ni amri za Mungu, lakini kuna Wakristo tena wanaosema Sabato tayari ilishafutwa na Mwenyezi Mungu, sasa hivi tupo kwenye agano jingine. Mwalimu bwana, karibu sana, wasalimia watazamaji wetu, tuingie kwenye somo letu.
Asante wana simulizi kunipa nafasi ya kusalimia wasikilizaji wetu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mliokuwa mbali na karibu. Mimi nawasalimu, mimi ni Dr. Pasteur Missionnaire Billy Magambo Kazuba.
Okay. Kuna watu walivyokuona mwanzo wanauliza huyu dokta ni dokta ambaye amesomea theolojia au ni dokta wa wanyama wa binadamu au ni dokta vipi?
Mimi ni dokta, nimesomea teolojia. Mtu anaweza kujiita dokta na kusoma.
Okay. Okay.
Nimefanya chuo, nimemaliza chuo cha dokta.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, basi tuendelee. Leo ninataka tuongelee kuhusiana na Sabato kwa sababu tayari ipo na watu wanaifanya. Kuna watu wanasema Jumapili ni Sabato, kuna watu wanasema Jumamosi ni Sabato, wengine wanasema kila siku inatakiwa iwe Sabato ya Mwenyezi Mungu, wengine wanasema Sabato hapana, ilikuwa ni agano la kale Mungu na Waisraeli, lakini waliivunja, kwa hiyo iliishia hivyo. Nikasema leo mwalimu tuongelee ili kwanza. Sabato ni nini? Imetoka wapi? Inakwenda wapi?
Kwa kufuatana na swali ya kuniuliza kwamba Sabato ni nini, imetoka wapi, nimekwenda wapi, jibu ni kusema kwamba Sabato chanzo chake ni Mungu alipomwagiza Musa pale kwenye mlima wa Sinai.
Okay.
Na hapo ndipo mwanzo wa Sabato.
Sawa sawa.
Wakati walipotoka Misri ndio mwanzo wa Sabato walipofika mjangwa. Lakini kabla ya hapo Sabato haikukua.
Okay.
Na Sabato haikukua kabla ya kuyakuwa agano. Lililoanza ni agano, baada ya agano ndio kwa Sabato.
Okay. Unaposema Sabato haikuanza kabla ya agano, likaja agano alafu ikawa Sabato. Unaposema agano tena unamaanisha nini alafu agano liwe tena Sabato?
Agano lilitangulia ni mapatano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Kwa sababu wana wa Israeli shabaha ya kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaan ilikuwa kwamba amewaidia kwamba atawapatia ile nchi. Na Mungu akaona vema sitembee nao pasipo kufanya nao agano.
Okay.
Ya, hiyo ndio chanzo cha agano na ni chanzo cha amri na sheria na hukumu na maagizo.
Okay. Kwani agano la Mungu na Waisraeli ilikuwa ni nini hasa? Ilikuwa ndio hiyo Sabato tu au waliagana vitu gani hasa?
Tunasoma Kumbukumbu kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4 tuone nini maana ya agano.
Okay. Kutoka
19 mstari wa 4 hadi 6.
Haya. Kutoka 19 mstari wa 4. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Nasikia.
Ndiyo.
Musa alipokuwa amekwisha kuwavusha wana wa Israeli katika kuwapeleka kwenye jangwa, amekwisha kuvuka ile mtoni Bahari Nyekundu.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoo Mungu akamwambia Musa, tutaendelea na mwe hivi pasipo kuwapatia sheria, mtatembelea ndani.
Sawa sawa.
Njoo Musa akapanda kwa mlima. Mungu akamwambia shuka, teremuka. Rudia uende ukusanye wazee 70 ya wana wa Israeli. Uwaambie kwamba nataka nifanye nao patano. Kuna sheria fulani ambazo nahitaji niwapatie wasitembelee. Kusudi mtakapofika Kanana mwende muonekane tofauti na yale makabila 7 mtakuta kule Kanana.
Okay.
Njoo sasa Musa akateremka kutoka kumlima akakuja mpaka akakusanya wazee 70 ya wana wa Israeli.
Okay.
Tunaweza pasoma Kumbukumbu kitabu cha Kutoka
Kutoka ngapi?
24 mstari wa kwanza mpaka 8.
Sawa. Mstari wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikie Bwana, mkasujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa aliandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya makabila 12 ya Israeli.
Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Njoo mwanzo wa agano.
Okay.
Hapo ni mwanzo wa nini? Wa agano.
Agano.
Musa anakamata mnyama, yaani ng'ombe, anachinja, anakamata damu anachia mbakuli, kisha ananyunyiza wale wazee 70. Shabaha ya kuwanyunyiza ile damu, walikubali kwamba maneno yote Mungu atawapatia, wataitii. Hapo Mungu hayawapatia neno hata moja, hawajua nini Mungu atawapa.
Okay. Okay.
Walitangulia kwanza kufanya nini?
Kukubali agano.
Kukubali kwamba vyote vyatasema watavitii. Ndio Musa akachinja ndama, akamata damu akawanyunyiza. Hii ni damu ya nini? Ya agano.
Agano.
Ndio Musa sasa akapanda sasa kumulima.
Okay.
Kule kumulima akaenda kufanya siku 40. Ndio kwa anateremka sasa na mawe mawili yenye kuandikwa kwa amri 10 za Mungu.
Okay.
Miongoni mwa hizo amri 10 za Mungu, moja ambayo inahusika na sisi tuko nayo leo, Sabato.
Okay.
Njoo mwanzo wa nini? Wa sheria, hukumu, maagizo, Sabato na amri.
Oho.
Njoo chanzo hicho.
Sawa sawa.
Lilitangulia ni nini? Ni agano.
Ndio.
Kusema kwamba vyote yenye Mungu atawapatia watakubali kuvitembelea. Ndio Musa akaenda akafanya siku 40 kule akakaa analeta. Ijapokuwa zile zalileta kuzifikisha, lakini zilikuwa zimeandikwa amri ngapi? 10 ambazo Mungu amewapatia kwamba wasitembelee sasa hivi. Shabaha ya kuwapatia hazo kusudi waonekane tofauti na yale mataifa kule kwa wanaenda kule Kanana.
Okay. Ndio.
Aya.
Okay.
Ndio.
Alipewa amri 10 katika lile agano, manake ni amri 10.
10.
Lakini tunaona katika hizi amri 10 sasa shida basi hapo inapoanzia. Amri 10 ipi wana wa Israeli waliitimiza na ipi waliivunja?
Zote walivunja.
Sasa turuke moja kwa moja, baada ya kuvunja amri zote kilitokea nini? Mungu alizitoa sasa hizo amri zisiwepo au aliwasaidia wazishike sasa waweze kuzishika?
Kabla tuafikia kwanza huko tuone jinsi walitembea na ile agano.
Sawa.
Kwa sababu unapotamka agano unatamka amri.
Ndio.
Hauwezi kusema amri pasipo kusema agano.
Sawa sawa.
Tukamate kwanza kitabu, tusome kwanza maandiko.
Sawa.
Tusome pale kwa kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27 28.
Kutoka ngapi? Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Kutoka 34 27.
17.
27, 27.
27. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10 ya Bwana.
Nasikia maneno ya nini? Maneno ya agano. Soma mzuri. Soma hapo mwisho mwisho. 28.
Hayo maneno ya maagano, hizo amri 10
Amri 10 ni maneno ya nini? Ya agano.
ya maagano.
Maanake agano ndio lilitangulia, kisha ndio Musa akaenda kafanya siku 40 kule kumlima, ndio akakaa analeta sasa amri 10.
Okay.
Miongoni mwa hizo amri 10, 4 zilikuwa zinahusu mtu na Mungu.
Ndio.
Na zingine 6 zilikuwa zinahusu mtu na mtu.
Okay.
Lakini sasa miongoni mwa hizo amri 10 kulikuwa amri ambayo ni ya 4, ni ya kushika Sabato.
Sawa sawa.
Hiyo
Na ipi ilikuwa amri kubwa kuliko hizo zingine katika zile?
zote zilikuwa sawa sawa, isipokuwa tu Sabato ndio ilionekana kubwa kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwenda kuabudu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Lakini zote zilikuwa sawa sawa. Na hivyo tu hivyo tu ndio Mungu aliwapatia. Mungu aliwapatia wana wa Israeli vitu vitano vikubwa.
Okay.
Nehemia 9:13, 17. Mungu alipatia Israeli vitu vingapi? Vitano vikubwa.
Okay.
Sio tu zile amri tu. Lile agano liliundwa na vitu viwili ama vitu vitano vikubwa.
Nehemia 13.
Nehemia 9:13 hadi 17.
Tena ulishuka juu ya mlima Sinai ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo. Ukawajulisha sabato yako takatifu na ukawapa maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa.
Sawa, hapo hapo. Rudilia hapo, sikie vitu vingapi ambavyo alipatia vitu vitano vikubwa. Anza tena 13.
Okay. Ukasema nao toka mbinguni ukawapa hukumu za haki, sheria za kweli na amri nzuri na maagizo, na ukawajulisha sabato yako takatifu.
Hukumu moja, sheria 2, amri 3, maagizo 4, vitu vitano vikubwa ambavyo Mungu alipatia wana wa nani?
Okay.
Wana wa Israeli.
Sasa.
Vitu vingapi? Vitano vikubwa. Na hiyo vitu vitano vikubwa sasa ndio wakajenga sanduku, likaitwa sanduku la agano.
Okay.
Wameweka nini? Wameweka yale mawe mbili, ijapokuwa Musa kufikisha yale yenyewe alileta kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Lakini baada ya hapo alipanda tena kumlima, Mungu akaandika tena, akamwambia Musa andika. Musa akaandika yale maneno ambayo alinukuu yale ambayo Mungu alikuwa ameandika kwa yale ya kwanza.
Yaani unamaanisha nini? Maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye mawe alikuwa ameandika Mungu mwenyewe kwa kidole chake.
Mungu peke yake, Mungu yeye peke kwa kidole chake.
Okay.
Lakini kwa sababu Musa alipokea na alipokutesha Haruni aliyotengenezea wana Israeli ndama akayavunja.
Okay. Kumbe alifika mpaka sehemu ambapo wapo wana wa Israeli akayavunja kwa makusudi, sio bahati mbaya.
Lakini alisirika, aliona walipotengeneza ndama akasirika akayatupa chini.
Alikasirika.
Lakini wana wa Israeli hawakuyaona. Ndipo tena Mungu akamwambia panda kumlima, akaenda tena kule kumlima. Ndio Mungu akamwambia anukuu, akaandika sasa kwa mkono wake mwenyewe, haiko tena Mungu. Ndio akaileta sasa, akaijengea sanduku, ndio kaitwa sanduku la agano. Mule sanduku la agano mlikuwa nini? Mlikuwa mo hizo mbao mbili za amri 10 na mlikuwa mo kitabu cha Torati.
Na nani sasa kama Musa ndo alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli wametoka upande wa Misri, ndo wamefika hapo hapo katika mlima tu Sinai, wanasubiria wapokee hizo amri waendelee, na wameshakubali agano. Nani aliwaletea hii ibada ya ndama sasa? Wakaza tena wakaabudu ndama mpaka Musa alivyotoka mlimani akakasirika, siku 40 tu ambazo hakuwepo.
Kulikuwa yeye Musa, haiko Musa peke yake ndiye aliongoza wana wa Israeli kuwatoa Misri.
Ndio.
Walishirikizana pamoja na ndugu yake Haruni.
Ndio.
Kwa sababu Mungu alimwambia Musa aende kwa Farao, Musa akasema kwamba yeye ni mtu wa kuzungumza
Kwa kigugumizi.
kwa kuumizi. Ndio ikabidi Mungu amuongezee kwa ndugu yake Haruni. Na ndio wote wawili walionekana viongozi, japokuwa Musa alikuwa mkubwa, Haruni ndiye alikuwa na vile mtetezi wa Musa.
Okay.
Ndio sisi waliongoza. Sasa wakati alipanda kumlima, alipanda peke yake, ndio Haruni akabakia na wana wa Israeli. Ndio wana wa Israeli, Haruni akawaambia wana wa Israeli wavule mapete, ndio kuwatengenezea ndama, wakaanza kuiabudu.
Ni Haruni kumbe aliyewafundisha.
Haruni ndio aliruhusu hayo mambo yafanyike vile.
Okay. Ndo akapasua Musa akapasua mawe akarudi tena akayaandika mwenyewe.
Ndio Musa sasa akaandika, akanukuu yale ambayo yalikuwa yameandikwa na kidole cha nani? Cha Mungu peke yake.
Okay.
Ndio akaileta sasa, akaijengea sanduku. Sasa agano la kale lilikuwa limeundwa na sheria 613 na amri 10.
Sheria 613 na
Zilikuwa zimeundwa na sheria 613 na amri 10. Namna gani ziliundwa hizo sheria? Kwa sababu nilikwambia kama Mungu alipatia vitu vitano vikubwa: amri, maagizo, sheria, hukumu na sabato.
ndio. Sawa sawa.
Sasa hizo zilikuwa ni amri. Sasa kusudi kama mtu angelivunja agizo, kama mtu angelivunja amri, kama mtu angelivunja sabato, ingelimupasha sheria ya hukumu iwe.
Okay.
Ndio sisi sheria zilienda zinaundwa zikaenea 613.
Sawa sawa.
Tunaweza soma kitabu cha Hesabu 15 32 33.
Hesabu. Sawa, Hesabu 15 mstari wa 32 anasema, kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwapo jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya kambi. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya kambi, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Unasikia? Kwa nini sheria walimtia kifungoni? Wanamuona mtu ambaye analogota kuni siku ya nini? Siku ya Sabato.
Sabato.
Take kulikuwa kuyakuwa sheria yoyote ya kumhukumu ule mtu. Aliwekwa wapi? Kifungoni. Mpaka kisi Mungu alipoagiza sheria ya kufanya nini? Yeyote atakayevunja Sabato anafanya nini? Na uwao. Ndio sisi zile sheria zilienda zinapatikana zikaenea 613.
Okay.
Nimegusia hapo kusudi uelewe muundo wa sheria.
Okay.
Kama mtu, kwa sababu Musa alitoka na amri 10 tu.
Ndio.
Zilikuwa ziongei lolote.
Ilikuwa ieleweke, wewe ukizini ufanywe nini alisema.
Hakuna pinisho yoyote, hakuna hukumu yoyote.
Ukiiba ufanywe nini alisema.
Hakuna adhabu yoyote.
Okay.
Sasa ilibidi sasa bazilete, kama mtu mmoja wapo anafanya hikyo ndio Mungu anabapatia. Hivyo aliiba kwa kusudi huyo mtu aonekane mwenye haki, aende alipe yule mtu mwenye alilipa, mwenye aliiba, kisha njoo mfanye hivi kusudi awe arudie tena kuwa mwenye haki. Ndio sisi sheria zilienda zinaundwa hivyo.
Sawa sawa.
Sawa, tunaendelea kuhusu agano la kale, namna gani liliendelea. Lilianza wapi? Mjango. Na watu ngapi?
Ndio.
Watu 70 wazee wa Israeli.
Okay. Sawa sawa.
Wakanyunyizwa damu ya ndama. Hapakukuwa mengine mataifa. Ni Israeli peke yao. Mpaka gisi iliendelea sasa uongozi. Kabla hayafika Kanana, Mungu akafunulia Musa siri. Akamwambia Musa, nashangaa kuona gisi nimefanya agano na hao watu.
Hao watu watafika Kanana watavunja agano langu. Kwa kutaka kujua kama ni kweli, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Mstari wa 16 anasema, Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hao wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao.
Nasikia?
Okay.
Musa alikia kufa, alishaenda najua kwamba ijapokuwa watu ninawatetea kwa mbele za Mungu, lakini Mungu ashaniambia siri kwamba watafanya nini? Watavunja agano lake.
Sasa kuabudu miungu ya kikahaba.
Wataenda kuabudu mungu ya kikahaba kuliko wanaenda. Tena Mungu ndio mwenye alikubali bafanye agano, bakakubali kwamba batati, lakini Mungu alipotazama kule kwa wanaenda, ngoja sasa nione kule kwa wanaenda kama bataishi hai. Kwa sababu yeye anajua kama itafanyika kesho.
Ndio.
Kwenda kutanisha kule yo ana regrete. Ndio maana agano lilivunjwa. Na baada ya hapo wakaongozwa na Yoshua, Musa akakufa, Yoshua akawaongoza. Walipofika Kanana, kule Kanana sasa, wakati Yoshua alikufa na Kalebu, ndio watu wawili waliingia. Wale wengine wote walitoka Misri, waliisha jangwani.
Okay.
Watoto wale walizaliwa mwele miaka 40 ndio walifika Kanana. Isipokuwa tu watu wawili, Kalebu na Yoshua. Ndio waliongoza sasa wale watoto wakawaingiza wapi?
Okay.
Kanana. Kufika kule Kanana sasa wakagabura Kanana mara 11 kwa sababu ilikuwa kabila 12. Kila kabila ilipata isipokuwa tu kabila tu moja Lawi ndio akupata yake province, yake nchi.
Okay.
Lakini Mungu alimwambia kwamba yeye ataikala Yerusalemu kapitale, na pale kwenye kutakuwa hekalu ndio itakuwa kazi yake ya kuhani.
Okay.
Ndio. Hivyo ndio kusema.
Mlawi.
Aya, Mlawi.
Okay.
Na baada ya kumaliza kuwafanyia vile, ndio sasa Haruni na nani na Yoshua akakufa pamoja na Kalebu. Ndio wakatala uongozi, wakasema Mungu awachilie waamuzi. Mungu akawachilia kipindi cha waamuzi. Ti mpaka kufika kwa Samueli. Samueli sasa alizeeka, watoto wake wawili wakaanza kufanya ubaguzi. Ndio akasema taki tena Samueli ututilie tena mfalme. Ndio sasa kutia mfalme Sauli. Sauli akatawala miaka 40. Mwale miaka 40 alifanya dhambi za kutosha. Ndio akakufa, kaingia Daudi. Daudi mwale miaka 40 alitawala, akafanya dhambi za kutosha akakufa. Kaingia mtoto wake Sulemani. Sulemani mwale miaka 40 alitawala. Ndio alioa sasa, ndio akazidisha wanawake 900, 1000 ilienea. Na alienda wao wanawake wa kigeni, ndio wenye alienda kuoa.
Okay.
Wale wanawake wa kigeni wakaanza kuambukiza kuabudu miungu. Ndio chanzo cha wana wa Israeli kuvunja agano lao wao na nani? Na Mungu. Na wanapovunja agano, manake wanavunja sabato, hukumu, maagizo, sheria na amri.
Okay. Sawa.
Ndiyo. Tunaweza soma kitabu cha Yeremia.
Sawa. Yeremia 11 ngapi?
Yeremia 11. Anza mstari wa kwanza mpaka 7, tukate kate kusudi twende polepole.
Yeremia 11 mstari wa 7.
Anza moja.
Mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lilomujia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya niliyoyaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuri ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi. Ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi itiririkayo maziwa na asali, kama ilivyo hivi leo.
Ndiyo. Ndiyo. Maziwa na asali.
Ndipo nikajibu nikasema, amina, e Bwana.
Nasikia. Akawapelekea ujumbe. Sasa 11 ndiyo namalizia.
Okay.
11 sikia.
Mstari wa 11 nirukie. Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao ambayo hawataweza kuyakimbia, nao watanililia, lakini sitawasikiliza.
Aha. Yeah. Ndiyo. Ni kwa sababu shuka.
Ndipo miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu watakwenda na kuwalilia miungu wafukiziao uvumba, lakini hawatawaokoa hata kidogo wakati wa taabu yao.
Haya. Ndiyo.
Maana hesabu ya miungu yao, e Yuda, ni sawasawa na hesabu ya miji yako, na kama ilivyo hesabu ya njia za Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamisha madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukizia Baali uvumba.
Nasikia. Uvumba. Kila kabila yote balianza kuwa wanawake wa kigeni gisi 11 isipokuwa tu Lawi.
Okay.
Walianza kuabudu kwa wanawake wa kigeni, wakawashirikisha kuabudu miungu. Njoo Mungu akasirika. Na wakati Mungu aliposirika sasa, njoo akajitapia kwa Nebukadneza. Njoo Mungu kuruhusu Nebukadneza njoo kutwanga Waisraeli, akaacha na bomola ile hekalu Sulemani alijenga na kupeleka vyombo vya hekalu na akawapeleka matekani wapi? Babeli. Na hapo ndio mwisho wa agano la kale.
Mwisho wa Agano la Kale ni pale walipo wana wa Israeli walipopelekwa Babeli.
Walipopelekwa Babeli utumwani. Ndio mwisho wa Agano la Kale.
Okay.
Inakuwa sasa ni nini? Ni kasirani kuona gisi wamevunja nini? Agano na maagizo na sheria na amri na Sabato. Hawakutembelea tena hako. Mungu akawakinai njoo kuleta sasa Nebukadneza. Mungu akajitapa sasa Nebukadneza ni mtumishi wangu. Ora Nebukadneza alikuwa ni mpagani, ni mtu wa Babeli, haya yuwa Mungu. Mungu akajitapa Nebukadneza ni mtumishi wangu. Yeremia 25 mstari wa kwanza.
Neno hili ndilo lilomjia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndio mwaka wa kwanza wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu kusema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini ninyi hamkusikiliza.
Mpaka ile twende shuka.
Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize.
Shuka, shuka, shuka kwa shetani.
Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele.
Ndio. Ndio. Sawa. Lakini hawakusikia.
Okay.
Hawakumsikiliza Yeremia. Alikuwa analamka na mapema kuwahubiria, kuwaonya, lakini hawakusikia. Kwa kutaka kujua kama ni kweli, hawakumsikia Yeremia 11.
Hapa hapa.
Hapo hapo. 10 11, 25 11.
Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya yatamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
Twende.
Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao na wa nchi ya Wakaldayo.
Ndio.
Pia nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele.
Unasikia? Njoo chanzo cha wana wa Israeli kwenda wapi? Utumwani Babeli.
Okay.
Manabii Yeremia, manabii walitabiri kuwakataza kuabudu miungu, hawakusikia. Yeremia akaamka mapema kwenda kuwaonya, hawakusikia. Mungu akaona ndawafanyaje? Sitawaua. Kwa kuwakomesha sasa, njoo akainua Nebukadneza. Nebukadneza njoo kuya kuwapiga. Kwenye Mungu anaruhusu babomole hekalu lake. Mpagani haya bomole hekalu lake. Nebukadneza alikuwa mpagani, lakini Mungu alimpa nguvu, akapiga Israeli, akabomola hekalu, akakubali kugusa vyombo. Sauf que Yeremia tu ndiye alikimbiaka. Lakini wengine wote walipelekwa wapi? Utumwani Babeli. Na hapo ndio ulikuwa mwisho wa lile agano lilianzia mjangwa na mwisho wake ni pale. Yeremia 31 31 32.
Yeremia 31 mstari wa 31 anasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Kwa mume kwao. Unasikia? Kwa kuona kisi wamevunja lile agano la kwanza na Mungu alikuwa mume kwao, akatayarisha basi atafanya agano la pili. Ndio maana kwa Biblia inaundwa na magano haya mawili, agano la kale na agano jipya. Agano jipya iko tofauti na agano la kale. Agano jipya sasa limeletwa na nani? Yohana 1:17.
Mstari wa 17 unasema, Yohana 1, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Unasikia? Torati ilitolewa kwa mkono wa nani? Kwa Musa.
Wa Mungu.
Wapi? Pale Horebu, kwenye mlima wa Sinai. Ambayo ilikuwa Torati ilikuwa imeundwa na sheria ngapi? Na sheria 613 na amri 10. Lakini sasa neema imeletwa, agano jipya imeletwa na Yesu kupitia ni neema ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa kuna tofauti kati ya agano la kale na agano jipya. Yesu alipokuja sasa alikuta wana wa Israeli wanaanza kunukuu vile vile walikuwa wanafanya zamani. Lakini japokuwa walikuwa wananukuu, Mungu alikuwa tena haiko pamoja nao.
Okay.
Ijapokuwa walikutana huko nashika Sabato, wanaanza tena kutoa ile sadaka, vitu kufanya kila kitu walikuwa wanafanya zamani tena wanaanza kukirudilia. Lakini Mungu hakuwa pamoja nao. Kwa sababu gani? Alikasirika na akatayarisha basi lingine agano jipya kupitia Yesu Kristo. Ndio maana agano jipya na agano la kale vinapishana kwa siku ya kuabudu. Agano la kale lilikuwa na siku ya kuabudu, agano jipya hakuna siku ya kuabudu. Ndio maana hiyo ndio tofauti. Na kama sisi ni kama vile mimi ni wa agano jipya, zile sheria za agano la kale haziniruhusu mie. Kwanza ile agano walifanya Israeli na Mungu ilikuwa ni ishara kati ya Israeli na Mungu peke yao. Hapasipo ingine taifa. Ni nini? Ni ishara.
Lakini hapo kuna walimu wanatufundisha kwamba hata kama ilikuwa si kwa ajili ya mataifa mengine, mbona tunaona kuna wageni ambao walikuwa wakiingia Israeli na walikuwa wanaishika Sabato, ambao walikuwa wanaingia ndani kule kwa wana wa Israeli na wanaishika hiyo Sabato.
Yesu alipokuja alikutanisha Wayahudi wako nashika Sabato, lakini hapakuwa tena mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Vyote vyenye walikuwa sasa fanya Mungu alikuwa haiko pamoja nao. Hosea 2:11. Sasa sio kama ni kweli.
Hosea 2:11.
11 ya.
Hosea 2 mstari wa 11 anasema, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Unasikia? Vyote walikuwa wanafanya, walikuwa wako nafanya, lakini Mungu, tukisoma Malaki 3:10 na ngapi nakwambia kama hata sadaka zao Mungu alikuwa kwenda toa, Mungu alikuwa saka tawapakala kama vile mavi kwenye uso zao. Donc vyote walikuwa wanafanya mwagano la kale vilikuwa tena haina uhusiano na nani? Na Mungu.
Yaani kumbe pamoja na kwamba waliasi walivunja amri, lakini waliendelea wao kuishika Sabato ambayo Mungu sasa alikuwa haitambui. Yaani waliendelea kushika zile amri za Mungu japokuwa Mungu alikuwa hawatambui.
Mungu alikuwa tena watambui kwa sababu alikuwa shatayarisha kwamba kutakuwa tena agano jipya. Mungu alikuwa watambui kabisa. Na ndio maana wakati Yesu alipokuja sasa. Yesu alipokuja, tuone sasa Yesu. Tukamate kwanza kitabu cha Waebrania. Waebrania 7 mstari wa 18 22.
Mstari wa 18 anasema, maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo tunamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gairi, wewe u kuhani milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Zaidi. Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Mwanzo wanasema kwamba lile agano lilikuwa dhaifu. Udhaifu wa ile agano la kale lilitokana na nini? Kwa sababu walikamata ng'ombe, bakachinja, wakakamata damu, wakajinyunyiza. Ndio udhaifu wa ile agano.
Okay.
Nilifanya na nini? Kiapo chake kilikuwa cha damu ya mnyama. Lakini sasa Yesu anakuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, kwa sababu kwanza Yesu ni mtoto wa Mungu, tena ni mtu, tena damu yake sasa iko tofauti na damu ya nyama. Unaona utofauti wa agano la kale, umuhimu wa agano la kale na umuhimu wa agano jipya. Agano la kale liliundwa kupitia damu ya mnyama, lakini agano jipya limeundwa kupitia damu ya mtoto wa Mungu, tena mtu. Ndio maana Yesu akuwa mdhamini wa agano jipya. Tena andiko linasema kwamba lile agano alikutimiza kitu, alikuwa tendo objectif, alikufika kwa malengo, lengo ambalo Mungu alikuwa anapendea sisi watatembea, haikufikia.
Okay.
Ndio maana aliona kwamba vikufe hivi kusudi aanzishe vipya.
Sawa sawa.
Ndio. Aha, Waroma 10 mstari wa 4.
Warumi 10 mstari wa 4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Unasikia Kristo ndio mwisho wa sheria kwa kila mtakayeamini ahesabiwe nini? Haki. Mwisho wa sheria ni Kristo. Ndio maana kitabu cha Yohana 1:17 inasema kwamba Torati ililetwa na Musa, neema na kweli ililetwa kwa mkono wa nani? Wa nani? Wa Yesu Kristo. Nasikia?
Sawa.
Ndio hivyo kisibiko. Sasa agano jipya liko na yake sheria.
Okay.
Yesu kalipokuja na agano jipya hakuleta tena zile sheria 613 na zile amri 10. Yeye alikuwa tu na amri hizi mbili pasipo sheria zozote.
Okay.
Amri hizi mbili za nani?
2.
Za agano jipya. Tusome ya kwanza.
Sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3
Waraka wa kwanza wa Yohana 3.
23.
Sawa, mstari wa 23 anasema, na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Amri. Unasikia? Unasikia agano lake? Unasikia amri yake?
Ndiyo.
Amri ya kwanza ni kwa nini? Ni kuamini jina la nani? La Yesu Kristo. Kupendana sisi kwa sisi. Amri ngapi?
Ndiyo.
Mbili. Hapana tena zile za agano jipya, zile agano la kale, zile amri 10. Yesu aliona kama ilikuwa ni mzigo kwa wana wa Israeli. Na kweli ilikuwa mzigo. Sheria 613 ziliundwa kupitia zile amri 10. Zilitengenezwa kupitia nini? Zile amri 10. Zikatengeneza sheria 613.
Yeah.
Lakini Yesu alipokuja ameleta tu hizi mbili. Ya kwanza ni kuamini jina lake na ya pili ya kupendana sisi kwa sisi. Yohana 13:34.
Sawa, Yohana 13 mstari wa 34 anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Unasikia amri ya pili ni kupendana kama vile alivyotupenda na sisi tupendane. Donc ni amri tu hizi mbili. Hapana sema aligawa zile 10. Ya kwanza ni kuamini jina lake, jina la nani? La Yesu Kristo. Na ya pili kupendana sisi na sisi. Kama mimi nakupenda siwezi kukuua.
Sawa sawa.
Kama mimi nakupenda siwezi kukufanyia mabaya. Siwezi kukuiba. Hizo ndio tofauti ya agano la kale Na Agano Jipya.